JA Podcast Online TV.
Obe mwana, obe mwana wa babongwe, obe mwana onjagaine. Obe mwana, obe mwana wa babongwe, obe mwana onjagaine.
Ya bwana, mambo vipi? Nafikiri wadau mko poa. Hapa nimekutana na vichwa viwili ambavyo vinatikisa vizuri sana hapa kwetu Marekani, vinavyowakilisha Kansas City, Missouri. Ni 1 2 3. Bwana, mambo vipi?
Fresh tu.
Kwema?
Kwema ududu.
Ududu? Shega?
Shega kabisa.
Vipi?
Poa.
Kwema?
Yeah.
Unaitwa nani?
Kwa majina ya King Boy Papala Pilato Bladen Bisa Toto la Wazuu baba.
Vipi?
Yeah.
Unaitwa nani?
Me. Foxy Wanaman.
Fox Wanaman. Bwana, hapa unakuja kupiga mastori 1 2 3 na Biladen pamoja na Foxy. Tunakuja kuzungumza mawili matatu kutokana na kazi ambayo wanaweza kuifanya. Wanatikiza vizuri hapa kwetu nchini Marekani, Kansas City, Missouri. Ni kazi nzuri ambayo wanaweza kuifanya. Vipi kutokana na kazi ambayo mnaweza kuifanya, mnatokana na mnakutana na changamoto gani ambayo mnaweza kukutana nazo?
Changamoto ni nyingi tusipokuwa unajua ni kwenye kila kazi ya kuhusu ni changamoto. Ni lazima nitakutana na changamoto lakini ni tunazimudu tu.
Mnazimudu. Hivi unaweza ukawaambia mashabiki zako kitu gani ambacho ushawahi kukifanya na ukainvest kabisa na watu wakakupokea katika mikono miwili?
Kutokana na kazi yangu ya muziki nilishukuruge sana kwa support yao ambao wanaendelea kunionyesha. Nawaambia endelea kunisupport ndio kitu kikubwa kwangu.
Oh, ni vizuri sana kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanakufuatilia na wanaamini kazi ambayo unaweza kuifanya ni kazi nzuri sana, kwa sababu tokea mwaka wa 2022 nafikiri ndio ulianza kuwakilisha kazi yako. Ilikuwa ni vizuri sana kwa sababu kazi ambayo unaweza kuifanya ni kazi ambayo inawakilisha Wabembe na inapeleka kabisa Ebembe to the world. Na kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zako pamoja na jamii?
Mimi naweza waambia tu waendelee kuniangalia ni kwenye YouTube channel yangu, kwenye digital platform zote ambazo mimi ndo nazotumikisha, waendelee kunifuatilia. Ninaamini hapo mbele nitafika mbali kwa sababu bado napambana, unaona.
Okay. Hivi msanii gani ambao unaweza kumfuatilia sana kwenye industry ya muziki kutokana na wasanii wa Kibembe? Ni msanii gani ambao unaweza kumfuatilia na ili ufikie malengo yale na uweze kumpita na uweze kuwa msanii mmoja wapo ambao utawakilisha Ebembe to the world kutokana na kazi yako ambayo unaweza kuifanya hapa nchini Marekani?
Mimi siangalii msanii yote yule ambaye yuko mbele yangu, isipokuwa mimi naangalia mimi malengo yangu, nataka nifike wapi. Sifikiri kwamba fulani anafanya hivi na mimi nifanye hivi. Hapa mimi nafikiria mimi nifanye nini ili nini nifike pale ambako ninapotaka mimi.
Oh, asante sana. Hivi baadhi ya ngoma zako ambazo ushawahi kuzitoa hapa Marekani ni ngoma gani ambao ushawahi kusema kwamba hii nikisupport na nikitoa challenge itanifikisha mbali? Ni ngoma gani?
Libiti, inatoka Libiti, ngoma yangu ambayo that's my favorite song bro for me.
Ngoma gani?
Libiti.
Biti? Ibiti? Libiti. Oh, okay, wadau, kuna ngoma ambayo ushawahi kuitoa inaitwa Libiti. Naomba muweze kuifuatilia na muifuatilie vizuri kwa sababu ni ngoma kali sana ambayo ameweza kuinvest sana kutokana na kazi ambayo ameweza kuifanya, na ni ngoma kali sana ambayo Wabembe wanifuatilia pamoja na jamii nzima. Bwana, mambo vipi?
Fresh ba.
Kwema?
Yeah.
Ududu?
Yeah, udu.
Shega?
Shega shega.
Vipi, unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kutokana na kazi yako ambayo unaweza kuifanya, utawaambia kitu gani?
Mi kwanza sio mwanamuziki. Yeah, mi ni mtu ambaye tuna support Bembe to the world. Yeah.
Una support Ebembe to the world.
Yeah.
Oh, hata kama una support Ebembe to the world, kuna kitu ambacho unakiweka pale, unakiweka ambacho mashabiki wengi pamoja na wadau wanakufuatilia. Unaona, wanakufuatilia. Unaonekana kwenye social media. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya na ukasababisha wazidi kukufuatilia? Ni kitu gani?
Mi ni photography na videography natumika kwenye Isaac Production.
Isaac Production. Oh, unaweza kuambia wadau nini wazidi kufuatilia kazi yako?
Wazidi kwenda YouTube kutufuatilia tuko na vitu vingi ambavyo tuko natupa kule YouTube ku Isaac. Akiandika tu Isaac Production basi atatupata. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Fox.
Fox Mnyama. Kwa wakikutafuta kwenye hilo jina YouTube watakupata.
Yeah.
Ududu.
Yeah, ududu kabisa.
Okay. Tuliweza kukuhakikishia kwamba ni wasanii gani ambao unaweza ukatamani sana kufanya nao kazi kwenye hii industry ya muziki wa Ebembe to the World ili uweze kufikia malengo yako. Wasanii ni wengi tunaona wasanii hatuwezi kuwataja, wasanii ni wengi. Kwa unahisi kama ni nani ambao unaweza ukafanya naye kazi ili ufikie malengo yako ni kama nani?
Msanii ambaye naweza fanya naye ili nifikie ni malengo yangu. Kuna wasanii wako wengi tu. Yeah, hao ambao wapo on top ndio naweza fanya nao ili nifike pale.
Wasanii ni wengi tunaona kwenye social media wanafanya vizuri na wanaburudisha jamii, lakini ni wengi sana kwenye Ebembe to the World. Lakini kama msanii gani ambao unaweza ukatamani sana kufanya naye kazi ni msanii gani?
Wapo wengi, ndio maana nimesema wapo wengi, na kila msanii ule ambaye nitataka kufanana naamini kwamba atanifikisha pale, sio mpaka nimtaje tu kwamba naweza kuwa nataka nimtaje huyu na kumbe huyu naye anataka nifanane sana kwa ya unajua ni kisoti kama fulani na fulani, kumbe kwa na udogo naye ni miayusho. Unajua unasema eti hivi na kumbe yule naye anasema udogo anajikutaje sasa na kwa jao brother.
Okay. Kwa kila msanii ambaye unaweza kutoka kwenye social media ambaye anahitaji kufanya naye kazi, uko tayari kufanya naye kazi ama uko tayari kufanya naye kazi? Kwa kila msanii ambaye atakayekuja utampokea.
Ya, ni gisi yeye anavyokuja ndio gisi nitakavyompokea. Sitajali tu kwamba ni nani na nani. Gisi atakavyokuja ndio gisi nitakavyompokea.
Hivi unaweza ukatupigia full style ya ngoma ambazo ushawahi kupiga na watu wakazipokea katika mikono miwili, ni ngoma gani ile ambayo unaweza ukatupigia full style hapa na watu wakaipokea kabisa?
Ipo. Give me mic.
Kama ngoma gani?
Obe mwana, obe mwana wa babongwe, obe mwana onjagaine. Obe mwana, obe mwana wa babongwe, obe mwana onjagaine. Nao onda bibyo bibyo ma bibyo bibyo byolen. Nao onda bibyo bibyo ma bibyo bibyo byolen.
Umeweza kuua kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kama kinaweza kikatokea, lakini nafikiri mpaka sasa hivi jamii imeweza kupokea katika mikono miwili kwa sababu umeweza kupiga full style ambayo watu wengi hawakutegemea kama unaweza ukaiachia, lakini ni nyimbo nzuri sana ambayo umeweza kuiimba hapo, ni kode nzuri sana. Unawaambiaje mashabiki pamoja na jamii ambao wanaifuatilia TV yetu ya JA Podcast wazidi kuifuatilia, unawaambiaje?
Uendelee tu kunifuatilia na utapata mambo ni makali sana, na usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia, na usisahau kunifuatilia kwenye digital platform zote. Naitwa King Boy Epapala.
Asante sana. Hivi unawaambiaje mashabiki zetu ambao wanaifuatilia TV yetu?
Wazidi kuifuatilia, ya wazidi kwenda YouTube pale ku comment sana kwa mwingi yani. Yeah.
Mdau mtazamaji, tumepiga mastori 1 2 3 na msanii wetu pendwa ambaye anawakilisha Ebembe to the World duniani. Bila kukosa kusubscribe na kucomment na kushare. Usikose kumsaulika kaka Rodri aka Simba.
JA Podcast Online TV.